Hali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Septemba 22 mwaka 2020. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia mechi ya kirafiki kati ya Simba na African Lyon. Klabu ya Simba hii leo imeendeleza dozi ya ushindi ikifunga African Lyon mabao 2-0 katika mchezo wa kirafiki. Mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. African Lyon inayoshiriki ligi daraja la kwanza ilijitutumua kuidhibiti Simba lakini haikuweza. Mabao ya Simba katika mchezo huo yamefungwa na Chris Mugalu dakika ya 47 na Charles Ilanfya dakika ya 54. Simba Sports itashuka tena uwanjani Jumamosi wiki hii kucheza dhidi ya Gwambina FC uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 1 kamili usiku. Baba mzazi wa nahodha wa Taifa Stars na mshambuliaji wa Aston Villa ya England Mbwana Samatta, Mzee Ali Samatta, amesema mtoto wake bado ni mchezaji wa timu hiyo na hajaonyeshwa mlango wa kutokea. Kauli hiyo ya Mzee Samatta imekuja baada ya Aston Villa kusajili washambuliaji zaidi, huku Samatta akikosa nafasi ya kikosi cha kwanza, pia akihusishwa na klabu kadhaa. Mwenzetu Crispin Malangu Hauli amefanya mahojiano maalum na Mzee Samatta.
Tumepata fursa kuzungumza na mzazi wake ambaye mara kadhaa nimekuwa nikiwasiliana naye akituambia kwamba mambo yanakwenda vizuri na anawasiliana kila nukta na mwanaye kujua kile ambacho kinaendelea, maana amekuwa amezuka maneno mengi kwamba anakwenda Uturuki, anakwenda sijui Australia, sijui mara Spain, mara wapi.
Nimeongea naye mbwana, ameniambia sio kweli kabisa kwamba mimi Aston Villa wanataka kuniacha. Tuko wachezaji 30 katika timu na wakiongeza wachezaji wengine, kwa sababu anasema yeye hatuwezi kucheza wote. Timu ikicheza wanacheza wachezaji 18, kwa hivyo lazima 12 wawe nje. Kwa hivyo mimi nikiachwa sio ajabu. Sijapata dili yeyote na Fenerbahce, Besiktas sijui au Galatasaray au hata jirani zao West Bromwich Albion kwamba atakwenda huko. Hakuna dili lolote ambalo mimi nalijua. Hakuna timu iliyonijia wala Aston Villa kuwaendea kwamba wananitaka mimi niende katika timu zao, isipokuwa nasikia sikia tu kwamba kuna timu zinataka kunisajili, lakini hakuna dili lolote mpaka sasa hivi ambalo limetiki kwa mimi kujua au wakala wangu kujua kwamba kinaendelea nini. Kwa hivyo ni uongo, mimi siendi popote ananiambia, na niko Aston Villa, labda hapo baadaye mambo yakibadilika, lakini kwa sasa jua hivyo baba kwamba mimi niko Aston Villa.
Yeye amekwambia msimamo wake ukoje? Kwa maana sasa anaonekana anapoteza nafasi ndani ya Aston Villa, yeye mwenyewe binafsi.
Msimamo wake yeye ni kubaki Aston Villa au timu yoyote ambayo itakayomtaka ndani ya Uingereza. Unaona? Kwa hiyo kama akipata timu yoyote ndani ya Uingereza, naona hiyo ndio anasema mwenyewe ndio nitakwenda kwanza, kwa sababu nataka kucheza ligi ya Uingereza.
Ulizungumzia hapo awali kwamba kuna fununu fununu na yeye amezisikia kuhusiana na kutua West Bromwich. Pengine wewe kama wewe unamshauri vipi? Maana watu wengi wanadhani kama ataelekea Uturuki ama kurejea kule Ubelgiji ni kama anajishusha na kujipoteza nafasi ya kurudi katika ligi kubwa. Maana ligi kubwa anazoziona ni Spain, Bundesliga kule pamoja na Italy. Nini ambacho wewe unaweza kumshauri kuhusiana na haya ambayo yanaendelea?
Mimi nilishamshauri tayari, kama unataka kucheza mpira wa kueleweka, timu hizo ambazo umezitaja mwandishi, na mimi ndio nilikuwa na hivyo hiyo nchi ambayo umezitaja, na mimi nilikuwa napendekeza aende katika nchi hizo, Italia, Ujerumani, hata Ufaransa na Hispania. Naona? Kwa hiyo hizo ndio nchi ambazo mimi nilikuwa nimependekeza, lakini nimemwambia tafadhali baki Uingereza, timu yoyote ya ligi kuu ya Uingereza itakayokuhitaji. Kama hivi West Bromwich umesikia fununu, basi baki hapo, Uingereza, kwa sababu tunapenda tukuone katika ligi pendwa katika dunia.
Na pengine sasa kwa hali ambayo ilivyo, tukimtazama Samatta tunaambiwa ndani ya management yake kuna mvutano kweli kweli, kuna watu wanaibuka na watu wanasema ushauri anaopata inawezekana ndio unachangia yeye kutokuwa na machaguo sahihi, hasa katika kuelekea Aston Villa akitokea Genk. Watu wengi walidhani angeanzia labda Italy kwenye timu za average pale, timu za kati, ili aweze kuperform. Wakitolea mfano hata kwa mtu kama Mohamed Salah kutoka Egypt, alikimbilia kwenda moja kwa moja Chelsea, akakwama, akarudi Italy, baadaye akaibuka shujaa kule na Liverpool kumchukua na sasa kuwa tegemeo.
Kwa kuwa ameshacheza Genk Ubelgiji, hakutakuwa na tofauti kubwa akiondoka Uingereza akienda katika hizo nchi ambazo nimezitaja. Lakini all in all, yeye anachotaka ni kucheza mpira. Mradi amesaini Aston Villa miaka 4.5. Yeyote atakayetaka kumtoa pale, kama fununu niliyosikia kwamba Aston Villa timu itakayomtaka Mbwana Samatta kwenda Aston Villa watoe paundi milioni 40. Sasa milioni 40 hiyo ni kama kumkataza mchezaji asitoke nje.
Msimu mpya wa ligi daraja la kwanza unatarajiwa kuanza Oktoba 9 mwaka huu ukishirikisha timu 20 zilizogawanywa katika makundi mawili. Miongoni mwa michezo ya kwanza, kundi A, African Lyon itafungua pazia dhidi ya Ndanda Sports Club, huku kundi B, Fountain Gate Academy ikicheza na Alliance Oktoba 9.
Ya ufunguzi zitachezwa tarehe 9, 10 na 11 mwezi Oktoba kwa makundi yote. Tukianza na Group A, mechi ya kwanza ya ufunguzi itakuwa tarehe 9 mwezi Oktoba na itazikutanisha timu za African Lyon na Ndanda. Lakini Group B tutakuwa na mchezo wa kwanza utachezwa tarehe 9 mwezi wa 10, utazikutanisha Fountain Gate na Alliance, utachezwa Dodoma. Tutakuwa tuna magrupu mawili kama tunavyojua, timu za daraja la kwanza mwaka huu kwa msimu wa mwaka 2020 2021 ziko timu 20 na zimegawanyika katika makundi mawili. Group A litakuwa na timu za African Lion kutoka Dar es Salaam, African Sports ya Tanga, Boma ya Mbeya, Gipco ambao nayo imehamia Mbeya, Lipuli ya Iringa, Majimaji kutoka mkoani Ruvuma, lakini tuna Mawenzi Market ya Morogoro, Mbeya Kwanza ambao wamehamia mkoa wa Pwani, lakini tuna Ndanda ya Lindi na Njombe ya kutoka Njombe. Hilo ni group A. Na group B tunazo pia timu 10 ambayo ipo Alliance ya Mwanza, ipo Arusha FC ya kutoka Arusha, ipo Fountain Gate ambayo imepanda iko Dodoma, tunayo Geita Gold ya Geita, tunayo Kitayosce kutoka Tabora, tunayo Mbao kutoka Mwanza, tunayo Pamba pia kutoka Mwanza, tunayo Rhino Rangers wa Tabora pamoja na Singida United ya Singida na Transcamp ya Dar es Salaam. Hayo ndo makundi mawili ya ligi daraja la kwanza kwa msimu wa mwaka 2020 2021.
Kwa upande wake, balozi wa ligi daraja la kwanza ambaye pia ni mtangazaji wa Azam TV Pasco Kabombe amevitaka vyombo vya habari kuripoti kwa wingi ligi hiyo ili kuvutia wadhamini.
Ligi yetu daraja la kwanza haina mdhamini, na kama haina mdhamini, mdhamini anategemea yeye kupata mileage kwenye hiyo ligi. Sasa hebu tutoke kule kuripoti matukio mabaya peke yake, lakini ikitokea timu imeshinda tatu, mambo yameenda vizuri, hairipoti. Yaani kama kumetokea kuna mtu labda daraja la kwanza akapiga hat-trick, wala hata usikii, lakini mtu huyo ampige mtu konzi, basi ni topic ya kipindi kizima. Hebu tubadilike kidogo, kwa sababu tunataka wadhamini huku. Unajua wadhamini hamna. Tunashukuru kidogo sasa hivi TFF wametoa chochote kitu. Walioko daraja la kwanza muda mrefu wanajua tulikuwa tunachangia hadi kuwatoa watu lock up. Yaani timu imekopa, haina hela, ikabidi mwache kapteni wake polisi. Tukachanga tukamtoa. Yaani tumekuwa tunachangiana hivyo, lakini sasa angalau TFF wameweka hiyo pesa, si kubwa lakini si ndogo kwa ligi daraja la kwanza. Kwa maana wakati mwingine watu wanatafuta nauli tu ya kurudi, sio hata chakula, nauli tu ya kurudi kutoka kituoni kwenda sehemu nyingine. Kwa kuna changamoto hizo za hapa. Na namna ya kuziondoa ni kupata wadhamini, lakini wadhamini hawezi kuja kama jicho la sisi wanahabari tunaangalia mambo maovu peke yake.
Mafunzo ya siku 4 ya kuwajengea uwezo waamuzi wa ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili yameendelea leo Dar es Salaam kuelekea kuanza kwa ligi hizo kwa mara nyingine tena. Crispin Marangu Hauli anarejea.
Naam, katika kuelekea msimu mpya wa ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili, waamuzi wamepigwa msasa, na hii yote ni kuhakikisha yale maamuzi ya kuzingatia sheria 17 za soka yanafuatwa moja kwa moja, na tayari wapo katika siku ya mwisho ya mazoezi ya swala zima la mbinu na ufundi, na hii ni mazoezi ya vitendo yakiendelea katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume, makao makuu ya ofisi za shirikisho la kabumbu hapa Tanzania TFF.
Tunakwenda kufanya kazi waamuzi kwa kozi hii tuliopitishwa saa hizi, na uhakika tutakwenda kufanya kazi ya watu kama ifuatavyo, na tutaamini kwamba tutapendezesha ligi, maana ligi ni waamuzi. Tunaonekana waamuzi tunaharibu ligi, sawa, ila sasa hivi tunaomba na tunaendelea kuongeza bidii.
Mwamuzi mzuri ni yule anayetekeleza sheria na kusikiliza maelekezo kutoka kwa wakufunzi ambao wanatupa kila siku.
Na mara baada ya kuwasikia baadhi ya washiriki kuhusiana na kozi hii inayoendelea, lakini tunaye mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Sudi Abdi, pengine atatuambia nini ambacho kimefanyika hapa kwa ujumla kwa hizi siku kadhaa ambazo walikuwa hapa.
Kwa ujumla hapa tunao idadi ya angalau waamuzi 200 hivi na 4 ambao tunataraji ndio watakaocheza au watakaoshiriki katika msimu mpya wa ligi 2020 2021, ligi daraja la kwanza pamoja na ligi daraja la pili. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi ama topics nyingi ambazo tunakuwa nazo darasani, lakini zile topics ambazo tunafanya darasani kwanza, alafu tunaleta kiwanjani kuona namna gani zimepokewa, namna gani wameweza kuzingatia yale tuliowafundisha, ili tukiweza kuona zile kasoro kasoro tuweze kuzirekebisha, ili mwisho wa siku tuwe na quality nzuri ya waamuzi ambao wataweza kukabiliana na ligi ambayo inakuja mbele yao.
Na yote kwa yote tusubiri nini kitafanyika kwa waamuzi hawa ambao wako tayari kuchezesha ligi hizo ambazo zinatolea washiriki wa ligi kuu ambao watapanda kutoka ligi daraja la kwanza na wale wa ligi daraja la kwanza watakaotoka ligi daraja la pili. Kutoka hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume jijini Dar es Salaam, ambako ni makao makuu ya ofisi za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli wa Azam Sports.
Taarifa ya Crispin Marangu Hauli inatupa nafasi ya kwenda break. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali na sasa tuelekee kule mkoani Mara. Uboreshaji wa uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma unaendelea, ambapo mwenyekiti wa biashara Selemani Mataso amesema uboreshaji huo kwa sasa upo katika 70% katika vyumba vya kubadilishia nguo.
Tulianza na kazi ya kurekebisha vyumba na tunaendelea na kazi ya pichi. Mpaka sasa nafikiri tuko kwenye hatua za mwisho mwisho, tuna kama 70% katika marekebisho yetu. Kwanza kabisa tulishamaliza lipu, saa hizi tunaweka vigae kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Vile vile mimi nafikiri kilichobaki sana sana ni kupaka rangi, lakini mimi nafikiri vyote hivyo tutavikamilisha kwa wakati. Mpaka sasa mafundi wako site na tayari tathmini ya kupaka rangi tumeishamaliza. Kufikia siku ya Ijumaa kazi ya vyumba tutakuwa tumeishamaliza. Tunahamia kwenye pichi. Mpaka sasa tunaendelea na pichi, lakini sasa nguvu kubwa sasa tutaihamishia kwenye pichi. Kufika ndani ya wiki ijayo pichi na yenyewe itakuwa imeshafika tayari.
Ukisikia punda haendi bila viboko ndo hii. Biashara wasingerekebisha uwanja kama si ya kufungiwa. Kocha wa timu ya soka ya Kagera Sugar Mecky Maxime amesema yeye na timu yake wanapitia mitihani migumu kweli kweli kwa sasa baada ya leo kufungwa mabao 3-2 katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Pamba inayoshiriki ligi daraja la kwanza. Kutoka Bukoba, Nicholas Ngaiza anakuja na taarifa kamili.
Maxime amesema hayo baada ya mchezo wao na Pamba kumalizika huku Kagera ikifungwa bao 3-2, jambo ambalo kwa upande wake ameichukulia kama sehemu muhimu ya jaribio.
Unajua hii michezo yote ni kwenda kwenye maandalizi ya tunatafuta ile winning touch. Umeona eh? Sisi bado inatusumbua na unaona leo watu waliocheza kwa sababu ligi wanacheza watu. Ndio maana hata mechi za kirafiki tunawapa watu wengine ili nao waone kuwa sio wenzao tu wanaopoteza game. Hata wao wamecheza leo game na timu daraja ya kwanza, lakini tumepoteza 3-2. Lakini sisi tunajua nini tunachokitafuta na nafikiri itakaa sawa.
Wakati huo huo, kocha mkuu wa Pamba Ulimboka Mwakingwe amesema kuwa mchezo huu umewapa mtazamo mzuri na ndicho kitu ambacho walikuwa wanakihitaji kama mwalimu, kwani wanataka kutoka daraja la kwanza hadi ligi kuu.
Kwanza mimi nasema wanisupport sana kwa sababu hata ukiangalia kikosi nilichokisajili, tumesajili vijana ambao wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kikubwa ni support kwanza. Wawe karibu na timu ili tupambane, tuhakikishe tuitoe ile miaka 21 ya Pamba nyuma haijacheza ligi kuu.
Baada ya mchezo huu, Kagera inawasubiri KMC katika uwanja huu wa Kaitaba, ili hali Pamba ikijipanga kucheza mchezo wa kirafiki na Ihefu katika uwanja wa Nyamagana mkoani Mwanza. Itakumbukwa kwamba Kagera Sugar ilifungwa bao 1-0 na Yanga katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara siku ya Jumamosi, hivyo inapaswa kuongeza kasi wakati ikisubiri KMC ambayo mpaka sasa inaongoza ligi. Nicolaus Makngaiza, Mshike Mshike, Kaitaba, Bukoba.
Raundi ya 4 ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inaanza Ijumaa ya Septemba 25 na kumalizika Jumatatu ya Septemba 28 kwa timu za VPL. Bila shaka tayari baadhi ya makocha wapo kikaangoni, hivyo mechi za raundi inayofuata itaanza kutoa taswira ya nani kufungashiwa virago mapema. Baadhi ya timu zimepiga kambi mkoani Mbeya zikifuata utimamu wa mwili kuelekea kwenye mechi hizo. Fatma Abdallah Chikawe yupo mkoani Mbeya na anakuja na maelezo ya kina.
Jiji la Mbeya kwa sasa ni miongoni mwa majiji ambayo yamebarikiwa kwa kiasi kikubwa sana burudani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ikipamba au ikisherehesha jiji hili ambalo hakika kwa mara ya kwanza tunashuhudia timu nne zinazoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara zikiwepo hapa zikiendelea na kambi pamoja na maandalizi kuelekea kwenye mechi zao zijazo. Hapa nazungumzia wenyeji Mbeya City, Ihefu Sports Club, Azam FC pamoja na Namungo Football Club. Hivi sasa kama ambavyo unatazama, Ihefu wako hapa wakijiandaa na maandalizi kwa ajili ya mechi ya kujipima nguvu, kujiweka sawa dhidi ya Gipco. Lakini hii sio mechi ya kwanza kwa Ihefu kucheza tangu wamalize mechi yao ya raundi ya tatu msimu huu wa VPL.
Kama mechi tatu nilizocheza, wachezaji wangu tumekuwa tunatengeneza nafasi nyingi. Wameshindwa kuzitumia. Kwa hiyo mwalimu bora zaidi ni mechi. Kwa hiyo nimejaribu kutafuta michezo mingi ili wazoee.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile tulichokipata. Walimu watakuwa wameona mapungufu yetu, basi watafanyia kazi na imani huko tunapoenda tutafanya vizuri zaidi.
Mechi hii ya kirafiki kwa Ihefu na Gipco inafanyika hapa muda mfupi baada ya Azam FC vinara wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, miongoni mwa timu tatu ambao ziko kule juu kukamilisha kambi yao ya mazoezi kwa siku ya pili hapa.
Tumejiandaa vizuri msimu huu kuja kufanya vizuri. Kwa hiyo tunataka pointi tatu kila sehemu tunapokwenda.
Lakini pamoja na yote hayo, Azam amefanya usajili bora zaidi, ila bado watu wanahisi kama vile hawajapata ile soka la burudani ambalo wanalihitaji. Unadhani wako sahihi?
Mimi nadhani muda ulikuwa hautoshi. Tumepata muda mdogo wa kujiandaa, mambo taratibu, kila kitu kitakuwa sawa.
Na hapa ni katika moja ya viwanja vilivyopo ndani ya jeshi la magereza Tanzania Prisons, na uwanja huu ndio ambao Namungo Football Club unautumia kwa ajili ya mazoezi ikiwa hapa jijini Mbeya.
Kidogo ndo tunasema tulikuwa tunaanza wiki juu toka tulicheza kule tulifika jana, kwa tunaanza wiki kidogo ni kurudisha fitness na kukumbusha tena jinsi ya kujipanga, ingalau kama viwanja ambavyo tuko tunakwenda nayo vinakuwa sio rafiki, lakini mwisho wa siku hata na sisi muunganyiko haujakuwa vizuri.
Tumepoteza mechi mbili, moja nyumbani, nyingine ugenini, na tuna mechi ya kesho kutwa Ijumaa. Kwa hiyo ni mechi muhimu, ni mechi ambayo inabidi tulize akili kwa sababu kama unavyojua ligi ngumu.
Msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara 2020 2021, Azam TV tunaonyesha mechi mubashara kwa zaidi ya 90%. Fatma Abdallah Chikawe, Azam Sports, Mbeya.
Fatma Chikawe huyo akiripoti kutoka Mbeya, huko timu nyingi zikipiga kambi katika jiji la Mbeya. Mbeya kumenoga. Na nikwambie tu kwamba Carabao Cup inaendelea nchini England, na saa 4 na dakika 15 kwa saa za Afrika Mashariki, Manchester United atakuwa dimbani dhidi ya Luton Town, na mechi hiyo utaiona kupitia Azam Sports HD. Tumefikia tamati ya Mshikemshike Viwanjani, lakini nikwambie kwamba kwenye mechi utachagua mwenyewe, unataka kisigino cha Ibrahim Ajibu ama kisigino cha Chama, na vyote hivyo Chris Mugalu anafunga. Usiku mwema.